Simba akatwe pointi 15, Yanga 15, bingwa awe Azam.
Wewe
Sasa huo ni mpira wa kijinga.
hapo nimekuelewa. Yaani Yanga apigwe 15, Simba katwe 15, alafu bingwa awe nani?
15 Azam.
Wewe unataka ligi nani isiishe wewe?
Ndio maana hicho nasema ligi isiishe kwa sababu hiyo, mnajua kitu gani kitakachotokea katika nchi hii.
Manake unajua hapo umegusia kule Cairo, Al Ahly wanataka wajitoe na wenyewe kwenye ligi, ndio madhara ambayo wanataka.
Hawawezi wao, hawawezi, huo ni uongo. Hawawezi kujitoa. Kwa sababu gani?
Wamesema kwamba wao ligi ndio imeishia juzi, yani kwamba hawatacheza mchezo wowote ule. Umeona madhara hayo? Pengine na Tanzania ukimkata Yanga 15 ama Simba 15 wanaweza kachukua maamuzi magumu mzee.
Kaka, hiyo ni siasa. Na kama unataka kuamini mechi ya dabi, hii mechi itapigwa.
Hiyo mechi itapigwa.
Itapigwa.
Umeshasikia msimamo wa Yanga?
Nakwambia itapigwa. Wapo watu ambao wana uwezo kushinda hao Yanga na Simba.
Nani hao unamzungumzia?
Wewe unaelewa.
Yaani wakina nani hao?
Yaani hata viongozi wa serikali wakiamua kuingilia kati, pamoja mpira uruhusu serikali kuingilia kati, lakini kuna watu ambao wapo wanaweza na dabi ikapigwa. Hakuna Yanga hawezi kuacha kuingiza timu wala Simba hawezi kuacha kuingiza timu.
Sema umenifresh ile kwamba Yanga kate 15
15 Simba 15, bingwa Azam.
Azam.
Basi imeisha. Kwa sababu huo utakuwa ni ujinga. Kila mwaka 2021 mechi imeahirishwa. Kisa masaa. Yule mwingine kagomea mechi kasema kisa kutufanya mazoezi, aje niulize swali. Kama ingekuwa mazoezi mbona mechi zingine wanatoka hapo wanaenda wanacheza mechi jioni wanacheza kama kawaida bila kufanya hata mazoezi. Kuna shida gani?
Simba, wewe sasa ni shabiki wa Simba unawaambia.
Mimi ni shabiki wa Simba lakini huu ni ujinga.
Hebu timu yako imekosea, unakubali.
Yaani imekosea, nakubali. Imekosea.
Sasa mashabiki kama nyie wanaonaga
Na ile TFF walitakiwa wasiahirishe ile mechi. Walitakiwa ifike mpaka dakika 90 ndio pale hukumu inaweza kupata pointi 3 zake.
Yanga apewe pointi, maana Yanga salingiza timu yeye.
Aliingiza timu. Lakini na Yanga kosa lake ni nini? Baada ya mechi kuahirishwa saa 7, wao walipeleka timu kwa ajili ya nini?
Na wakulizika wakapeleka na basi Bunju.
Hiyo Bunju watajua wao wenyewe. Hiyo Bunju huo ni ugomvi. Lakini mimi nazungumzia wao baada ya TFF kutoa kauli mechi imeahirishwa, kwa nini walipeleka timu kule?
Wao mechi ichezwe.
Kwa sababu kauli ni hivi, TFF si kitu chochote dhidi ya kwao wao. Ndio hivyo.